Haleluya, kwa uzuri wako. Karibu tumwabudu Mungu kwa uzuri wake na utakatifu. Anastahili, anastahili peke yake. Oh, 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 yeah. Weza nyosha mikono yako tukimwadhimisha Mungu kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Yesu, kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu oh Yesu, kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Yesu, kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Yesu, kwa uzuri takatifu, takatifu na kuabudu, na kuabudu. Oh, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako unastahili Bwana, wewe peke yako Bwana, wewe peke yako, hey, wewe peke yako, wewe peke yako. Oh, kwa uzuri, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, takatifu wako, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu. Oh, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako unastahili Bwana, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu. Oh, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, mwambie Yesu, kwa utakatifu wako Bwana, na kuabudu, na kuabudu Yesu. Oh, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa utakatifu, takatifu wako, na kuabudu, na kuabudu. Unaweza nyosha tena mikono yako kwa uzuri wako, tumwadhimishe Yesu, uzuri wako, takatifu wako Bwana, kwa uzuri wako Bwana, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Mwambie Yesu, usiache, usiache, mwambie, mwambie na kuabudu. Yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia, yuko hapa kwenye ibada hii, yuko hapa kwa ajili yako. Oh, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo na kuabudu, na kuabudu Yesu. Oh, kwa uzuri wako, Yehova, ninakukabidhi mkutano huu. Saa imefika ujitukuze mwenyewe kwa ujumbe wa neno lako, na watoto wako wasikie kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu ufundishe mkutano huu, useme nasi asubuhi ya leo, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Jumapili hii na Jumapili ijayo tutakuwa na somo maalum linalogusa familia zetu, na tutakuwa na maombi hasa Jumapili ijayo kuhusu familia. Kwa nini hasa Jumapili ijayo? Kwa sababu Jumapili hii natumia kwa ajili ya kujenga msingi. Jumapili ijayo tutakwenda ndani kuangalia mambo kadhaa yanayohusu familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni saa ya kurudi darasani. Saa ya kurudi darasani. Yaani sasa hivi mimi nifundishe inabidi wewe unaandika. Uko tayari mtoto wa Mungu? Tujenge msingi, na wiki ijayo tutakuwa na muda mrefu zaidi. Sisi sote tulioko hapa ni matokeo ya familia. Na familia kwa tafsiri ni kikundi cha watu wanaokaa pamoja wenye wajibu wa malezi ndani yake. Kikundi cha watu wanaokaa pamoja ambao ndani yake wana wajibu wa malezi, hicho ni familia. Na malezi ni matokeo ya kuhitajiana, kwamba hatujakamilika, tunahitajiana. Ile hali ya kumhitaji mwingine ni malezi. Na kwa kawaida kabisa familia ni sehemu ya kundi kubwa ambalo linaunganisha watu wa vizazi vyenye asili moja, na lenyewe huitwa ukoo. Nimesema familia ni kundi la watu au kikundi cha watu ambacho ndani yake kuna wajibu wa ulezi, lakini familia yenyewe ni sehemu ya kundi kubwa la watu wenye asili moja ya uzazi wa pamoja ambalo linaitwa ukoo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa ninapozungumza, nazungumza na wanafamilia. Haijalishi ni baba, mama na watoto, haijalishi ni baba na watoto, haijalishi ni mama na watoto, kama ndani yake kuna wajibu wa ulezi, wa malezi yako hapo, hiyo ni familia. Na leo natamani uangalie mwanzilishi wa familia zetu mpaka tumefika hapa tulipofika. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26. Mwanzo 1:26, na baadaye uandike Mwanzo 2:15. Mwanzo 1:26, halafu utaruka utaenda Mwanzo 2:15. Mwanzo 1:26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza, ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Alipomaliza kufanya uumbaji, alipomaliza zoezi zima la uumbaji, akamtafuta msimamizi wa viumbe wengine, akamuumba mwanadamu. Anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Halafu si hivyo tu,
Anasema mtu huyo akamweka katika bustani ya Eden. Lakini hakumweka tu, akamweka ili ailime na kuitunza. Ili ailime na kuitunza. Sasa unisikilize. Yaani Mungu anapoumba mtu anamtafutiaga na mahali pa kumweka. Halafu hamweki tu, ana sababu ya kwa nini anamweka. Maana yake mahali popote ulipowekwa, kwenye mji wowote unaoishi, kwenye ofisi yoyote unayotumika, iko kusudi la Mungu hapo. Kusudi la kwanza ambalo analitaja, kutawala. Kusudi la pili ambalo analitamka, kulima. Kusudi la tatu, kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakumuumba tu akamwacha. Alimuumba akamweka, na alipomweka alikuwa na sababu ya kumweka. Alimpa wajibu wa kwenda kufanya mahali alipomweka. Na kama kuna vitu ambavyo ni changamoto kwetu ni kuumbwa na kuwekwa, lakini kutojua purpose ya kuwepo ulipo. Sasa Mungu anaposema kutawala, kwa Kiingereza to dominate, to control, to govern, ni uwezo au mamlaka ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu ya kusimamia na kuelekeza juu ya mambo fulani kwenye nafasi aliyompa. Uwezo au mamlaka ya kusimamia na kuelekeza juu ya mambo fulani kwenye nafasi ambayo Mungu amemweka. Ndio maana baba, ndio maana mama kwenye familia haachi kutoa maelekezo kila itwapo leo. Yaani ukiingia kwenye mji upate shida kujua huyu ni baba, utasikia Samueli, Samueli. Huo muda unarudi nyumbani huo muda huo. Oh, nakuonya, nakuonya. Yaani hiyo ni mpaka anaondoka duniani, ataendelea kuishi anasema iwe fulani fulani. Yaani ndio nafasi Mungu aliyompa, mamlaka ya kusimamia na kuelekeza. Kwa hivyo Mungu alipokuumba, kwanza ndani yako amekuwekea spirit ya kudominate, amekuwekea roho ya kutawala. Ndio maana maandiko mengine anasema mahali popote mtakapoingia na kupakanyaga pameshakuwa pa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna hali ya umiliki ndani ya uumbaji wa mwanadamu. Lakini jambo la pili ambalo nalitaja hapa ni kulima. Hebu sema kulima. Kulima anakokutamka hapa maana yake ni kufanya kazi. Adamu alipoumbwa na kuwekwa kwenye bustani ya Eden, bustani ilikuwa na kila kitu. Alikuwa na uwezo wa kuishi na akala. Lakini Mungu anamwagiza Adamu, uwepo hapa, pamoja na kwamba kuna kila kitu, lazima ulime. Manake lazima ufanye kazi. Kwa hiyo hii sentensi ambayo Mungu anaitamka, aliitamka kwenye kipindi ambacho Adamu kwanza hajampata Eva, pili hajafanya dhambi ya uasi pale Eden, na tatu hajalaaniwa. Lakini leo watu wanajifichia hapo, wanafikiri kazi ni matokeo ya laana, ni matokeo ya makosa ya Adamu na Eva kwenye bustani ya Eden. No. Soma Biblia yako vizuri. Adamu na Hawa walimkosea Mungu kwenye sura ya 3. Agizo la kulima limetolewa kwenye sura ya 2 mstari wa 15. Hata Eva alikuwa hajatokea bado. Eva ametokea mstari wa 18 mpaka 24. Maana yake alikuwa anapewa maagizo ya kulima bustani by then alikuwa ni Adam peke yake. Kwa hiyo Mungu mbali na kuweka hali ya kutawala ndani ya mtu, alitoa na maagizo ya kufanya kazi. Si tu kufanya kazi, kufanya kazi kwa bidii. Uko mbele utakuja unielewe vizuri. Na jambo la tatu ambalo analitamka hapa, anasema Utunze. Hebu sema kutunza. Kutunza means ku take care. Kuwa mwangalifu kwako binafsi na kwa mazingira uliopewa. Kuwa mwangalifu kwako binafsi na kwa mazingira yale uliopewa kuyasimamia. Huko ndio kutunza. Sasa sikiliza. Adamu wakati anaumbwa, anawekwa kwenye bustani ya Eden, anaagizwa kulima. Bustani ilikuwa ina kila kitu. Lakini Mungu anamtaka afanye kazi ya lime. Lakini si tu kulima, atunze. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho hujakitolea uchungu, hujakitolea jasho, kiko kwenye hatari ya kukimisiuzi, kukitumia vibaya. Hujanielewa? Nasema kuna tofauti kubwa sana kati ya mtafutaji na mpokeaji, japo wote wanaweza kuwa sehemu moja. Mtafutaji kabla hajaanza matumizi huwa anaanza kufeel maumivu aliyotumia kutafuta, halafu anapiga hesabu, kikishaisha atakitapataje kingine kama style yenyewe ya kutafuta ni ya jasho lile. Mpokeaji huwa anapokea na kutumia. Hizo ndio tofauti mbili za mtumiaji na mpokeaji. Na Mungu alijua huyu jamaa, kwa kuwa nimempa hapa na pana kila kitu, nisipotengeneza mazingira ya kumtoa jasho kidogo, aone gharama ya kutafuta, maana hajui jinsi nilivyohangaika kuumba. After all, wakati nikiumba yeye hakuwepo. Acha nimtengenezee mazingira ya kumtaabisha hapa hapa kwanza, ili hata anapotumia afeel maumivu ya kutafuta. Anamwambia pamoja na kwamba kuna kila kitu, utalima, utatunza. Leo kwenye familia zetu tunao wazazi wana kila kitu na wanawaacha watoto wao kwenye kila kitu, hawana muda wa kuwafundisha kulima na kutunza. Matokeo yake tunawatengeneza wababa wasiopenda kuwajibika, tunawatengeneza wadada wa mama wasiojua kuwajibika. Kwa nini? Kwa sababu wakati walipozaliwa kwenye neema, wazazi wao hawakuona haja ya kuwafundisha kuwajibika, wakawaacha hapo, wakaendelea kula bata, kustarehe kwenye ile neema. Kwa hiyo ni generation isiyojua taabu fulani, ni generation isiyojua wajibu fulani, iko tu pale inaishi kwa neema fulani. Lakini nataka nikuhakikishie, wewe si wa kwanza kuzaliwa kwenye neema. Alikuwepo Adamu ambaye aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na alikuwepo kwenye neema. Wenyewe mmezaliwa watatu, wanne, watano, alikuwepo peke yake by then kwenye bustani ile. Still Mungu aliona wajibu wa kumwandaa kama baba mzuri wa familia. Akasema bila kujali kwamba nimeweka kila kitu hapa, bila kujali kwamba nimeachilia mamlaka ya kusimamia kilichoko hapa, bado nataka ufanye kazi, utoke jasho. Si tu hivyo, lakini pia utunze. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya migogoro tulionayo kwenye ndoa za vijana wengi leo ni vijana kukataa kuwajibika, kusimama kwenye nafasi zao. Na leo wameadvance. Tuna vijana wanaitwa Mario. Tumeadvance jamani, Mario. Yaani hawa wanaga kazi hao. Wao wanawekwa ndani, wanavalishwa, wanapewa pocket money, wanakiwa gari, mafuta kwenye gari, wanafanya hivi. Wao kazi yao ndio hapo tu basi. Wakimaliza, yani kama kuna kazi ya ziada anafanya ni jioni, anatoka kidogo anakwenda gym, anafanya mazoezi, akimaliza anarudi mtaani. Yani huko mbeleni tutakuwa na mababu wa ajabu sana. Huko mbeleni tutakuwa na mabibi wa ajabu sana. Tutakuja kukutana na mababu mtaani wanatembea tu. Ndiko tunakoelekea. Kwa sababu hawataki kuwajibika kwenye nafasi zao. Wamekaa pale kutegemea tu, kutegemea tu. Wakina mama wale wawajibike, wawaletee vitu pale nyumbani, na wao wafurahi wale, wabadilishe channel, waendelee kuishi. Unisikilize nikwambie, Mungu akikuumba ana kusudi analotaka ufanye. Ni ishu ya kujitafuta, kujua position ya kwako Mungu aliyokuandalia. Tumsifu Yesu Kristo. Na wazazi mlioko hapa, naongea kwa uchungu kama mchungaji. Kama kuna makosa mnayoyafanya ni kuwalea watoto mlionao kinyume na malezi mliolelewa nyinyi. Kwa sababu si kweli kwamba nyinyi hamjui. Sio kweli, msije kuwa hivi mlivyo hapa. Haiwezekani wewe ulikuwa darasa la pili unajua kupika, unakwenda kutuletea kwenye send off binti hajui kupika. Wewe darasa la pili ulikuwa unaweza kupika, unatuletea hapa madhabahuni kabinti hakajui kupika, kila kitu kako artificial. Yaani ni artificial kila kitu. Nywele kamebandika, nyusi kamebandika, kucha kamebandika, kila kitu ni artificial, hadi Kiswahili chake cha kubandika. Hadi Kiswahili cha kubandika. Yaani ndio hiyo product mnatuletea, mnafikiri ndio progress. Wakati tunajua tu akikule kwao akifika nasema mwangaluka mayo. Ni makosa makubwa sana haya mnayoyafanya. Mnaweza mkafikiri kwa sababu sasa hivi mnayo nguvu, lakini nataka niwaambie wazazi wangu na walezi mlioko hapa, jinsi mlivyo na mnavyowatazama wazazi wenu kule nyumbani ni matokeo ya msingi wa maandalizi ambayo mliwekewa kwa wazazi wenu. Ni matokeo ya huo msingi. Nje hapo hamko salama. Hii generation ya wavivu mnayoitengeneza leo, msifikiri kwamba itawaacha ninyi salama, na wahakikishia. Hawa mnaowatengeneza leo katika sura ya uvivu, ule uvivu wao kuna siku utakuja kuwagharimu ninyi. Subirini mje mzeeke, watakuwa wavivu, watakuwalea, watawapeleka nyumba za wazee. Ndio mtaelewa hichi kitu nasema hapa. Lakini wewe leo unasikia fahari kuwa na mzazi wako. Kila mara unakaa naye nyumbani, kila mara unamfuata, kila mara unamrudisha. Yaani unasikia una enjoy, alafu unaona ni mlango wa kubarikiwa. Hii generation ya wavivu mnayoizalisha itawatafutia watu wa kuwalea nyie, wao watawalipa. Tulimuuliza binti mmoja, wewe unajua kufua? Akasema yeah, why not? Na mashine. Statement, why not? Na mashine. Naweza. Naweza. Unasikia maelezo? Wakati nyinyi tunawaona hapa, taswira zenu zinashuhudia. Nyinyi mmefua mashuka yale kijijini mpaka mlikuwa mnapigana kwenye mawe ya mto. Utafikiri ubondia. Unashindilia tu, nawajua. Mkija hapa mnatuliaga tu, mnazuga, yani mnaingia. Wakati kijiji kizima kinakujua, ndio ulikuwa maarufu kwa kufua blanketi mtoni. Malezi, msingi tunaojenga kwenye uzao wetu. Msifikiri unatuacha salama. Tuna generation ya wazazi ambao wamewapenda watoto kupita upeo. Wamewapenda to the extent kwamba huruhusiwi mtoto wako kufokewa na mtu yeyote akikosea, kana kwamba wewe ndio wa kwanza kuzaa. Wakati wazazi wetu wakikuwa huko miaka ya nyuma, na nyinyi watu wazima mlioko hapa mnajua, ulikuwa ukigombezwa na jirani, kwanza unachokifanya cha kwanza ni kumuomba asipeleke taarifa nyumbani. Bora kutandike fimbo 6 mpaka 8 hapa, muishiane huku kumtaani. Kwa sababu ile taarifa ikifika nyumbani, my friend, umeisha. Yaani mzazi hana mjadala, umebebwa mzima mzima, ukurasa unaanza upya. Leo haki za binadamu, hatuhitaji kulea watoto sawa sawa. Tumeamua kumobilize vya kutosha mpaka kuwe na sheria watoto wasiadhibiwe. Leo sisi tulikuwa tukimuona mwalimu anatokea kule unakimbia kichakani. Leo mwalimu ni mtumwa wa mwanafunzi. Fuatilia uone. Yaani mwalimu akimuona mwanafunzi anamkimbilia. Hello, hello baby. How are you? Are you okay? Alafu ndo anaamua. Yaani mwalimu anaanza kubembeleza. Nani alilelewa kwenye hayo mazingira ya kutafuta kubembelezwa namna hiyo? Tunatengeneza product ya namna gani? Kwa sababu ya kutokaa kwenye nafasi zetu. Na wiki ijayo mtaona migogoro ya ndoa kwa vijana inayozaliwa kwa sababu ya kukosa maandalizi kutoka nyumbani. Sikiliza, Mungu alipokuwa anamtengeneza Adamu, halafu alipoamua kumpa wajibu wa kulima na kutunza, Hakuwa tu anataka aangalie yale mazingira na kuyathamini, alikuwa anampa jukumu jingine kwamba utakapokuwa baba, kwa sababu utakuwa siku moja, unawajibika kutafuta kwa ajili ya familia. Haijalishi mimi baba yako niliyekuumba nina kila kitu, lakini nataka ujifunze kutafuta kwa ajili ya familia, kwa sababu kuna siku utapata daraja la kuwa baba, lazima ujue vinatafutwaje kwanza, vinatunzwaje kwanza, ndipo uweze kutunza hawa nyumbani mwako. Tuna vijana wangapi ambao wanajua kutafuta kwanza? Vijana wengi ni opportunist. Akimgundua dada ana kazi yake fresh, ana hela yake nzuri, ana biashara yake fulani, ana hamu ya kuolewa, hiyo tu, hana shida bwana. Kijana atajitoa kwa mzigo, atamtolea mpaka na sadaka, lakini kumbe kuna kitu anakitafuta kwenye engo fulani, na imeleta migogoro kwenye ndoa. Hebu tuende kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 18 mpaka 24. 18 mpaka 24. Hapa sasa ndipo familia ilipoanza kutengenezwa hapo. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahala pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Ametwaliwa katika mwanamume. Mstari wa 24 ndio una justify kwamba hii ilikuwa ni ndoa. Anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Sehemu yenye mke means kuna mume, nao watakuwa mwili mmoja. Mungu ndiye founder wa ndoa. Hakuna mahali Adamu aliomba kuwa na mwenzi. Ni Mungu mwenyewe alipomaliza kufanya uumbaji, ikiwa ni pamoja na kumweka Adamu na kumkabidhi majukumu ya kufanya kazi pale, alirudi akafanya tathmini ya kazi yake. Alipofanya tathmini ya kazi yake, akaangalia majukumu aliyompa Adamu, ukubwa wa bustani na kazi alizonazo, peke yake hataweza. Ndio akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitafanyaje? Nitamfanyia msaidizi. Hakuna mahali Adamu alipeleka maombi. Maana yake nini? Sikiliza, Mungu akikusudia kufanya jambo kwenye maisha yako, haijalishi halikuwa kwenye mpango wako, utalifanya. Kwa sababu Adamu hakuomba kupata Eva. Hujanielewa, nasema hivi, kuna watu mko hapa kwenye ndoa mwaka wa 20, wa 30, wa 40, lakini nakuhakikishia tukikuuliza private kwamba huyo uliye naye ndio ulitarajia kufunga naye ndoa, utasema tu wala sikuwa na huo mpango, nisikufiche. Nilifikiri labda ingekuwa hivi. Lakini Mungu alisema vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema kitu lazima kinakuwa. Haijalishi hakiko kwenye plani yako. Utamfuata, utamrudisha kwenye channel, lakini ndio utaondoka naye hapo kwenye channel. Kwa nini? Kwa sababu ndio Mungu amesema kwa majira na wakati. Huyo ndiye wa kwako. Ndio maana hapa tukianza kuulizana mlikutana wapi, utakuta historia ya ajabu sana. Huwezi kuamini kabisa. Mtu atakwambia tulikuwa kazini, ofisi moja. Tukiuliza kila mtu hapa mlivyokutana kwenye mazingira, mwingine ni kwenye kwaya tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kusema inawezekana kwenye akili zetu tuna mipango yetu mingi sana, lakini mpango wa Mungu ukishuka kwa majira na wakati, haijalishi haikuwa kwenye mpango wako, itasimama. Cha Bwana lazima kisimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Adamu. Hakuwahi kujua kama kuna mwanamke duniani, Alijiona yuko peke yake, lakini Bwana majira yake alipofika akamwachilia Eva. Adamu mwenyewe alipoona akasema, wow, hii ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Kwa hiyo ataitwa mwanamke kwa sababu ametokana na mwanaume. Yaani kuna sound fulani watoto wa kiume wanakuwaga nazo wakiona utiisho fulani uliowagusa. Ghafla hata kama alikuwa hawezi kuongea utasikia wow, you are my everything. Hata kama hajasoma shule anaweza kuongea Kiingereza. Ni ujazo wa majira na wakati, ni lugha ya kipindi hicho. Hata baada ya pale hawezi kuwa na kumbukumbu yoyote. Wewe ni kila kitu kwangu. Yani kila kitu na Adamu naye akasema ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu. Utaitwa mwanamke. Jiulize, Adam, ulijifunza wapi hii sound? Ulijifunza wapi? Ni majira na wakati Mungu alikuwa ameachilia kitu fulani. Nataka kukuambia ni kitu gani? Sikiliza. Ndoa ni nzuri ikimuhusisha mwanaume na mwanamke. Yaani wakibaki wawili kwenye mahusiano, ndoa ni nzuri. Anasema huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Anasema wewe ni kila kitu kwangu. Yaani wewe ni mimi. Wakibaki wangapi? Wakibaki wangapi? Ukienda ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo utaona aliyeongezeka alikuwa ni nyoka. Na nyoka alipoongezeka kwenye ile ndoa, hakuingia tu mwenyewe, aliingia na mafundisho ya kwake. Akasema ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia, mle miti yote isipokuwa. Unasikia? Baada ya hapo ndipo ndoa ya Adam na Eva ilipoanza kuharibika. Kabla ya hapo walikuwa nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Alikuwa ni kila kitu, akimuona amejiona. Lakini baada ya nyoka kuingia, nyoka aliingia na mafundisho ya kwake. Alipoingia na mafundisho ya kwake, akapandikiza ile sumu. Adamu hakumuona Eva tena kama nyama katika nyama zake. Ndio maana alipoulizwa na Mungu, uko wapi? Akasema niko huku, niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Umekula wewe matunda ya mti niliyokuzuia? Akasema nope, ni huyo mwanamke uliyenipa ambaye mie sijawahi kukuomba, uliniletea mwenyewe, ndio huyo aliyenipa nikala. Unajua, anamtazama yule mwanamke ambaye mara ya kwanza aliita nyama katika nyama zake, anamtazama kama adui, si kwa sababu hampendi, kwa sababu aliongezeka nyoka katikati ya wao. Ndoa nyingi leo haziharibiki kwa sababu wahusika hawapendani. Kwa sababu iko namba 3 iliyoongezeka. Mwambie jirani yako, uwe makini na namba 3. Mwambie tena, uwe makini na namba 3. Iko namba 3 inaongezekaga hapo. Kwenye mahusiano yoyote ukisikia kuna tatizo, tafuteni namba 3. Lazima kuna namba 3 imeongezeka. Na namba 3 huwa haijagi peke yake. Lazima ije na doctrine yake. Lazima ije na mafundisho yake. Na si mafundisho ya kawaida. Lazima yawe mafundisho ya kukufarakanisha na yule aliyekukabidhi ile ndoa ya kwanza. Anasema, ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia? Yaani manake anatengeneza mgogoro kati ya wao na Mungu. Ati hivi ndio mume wako alivyokuambia shoga? Niulize mimi, ndio namfahamu vizuri na kijiwe chake. Ati hivi ndivyo mke wako alivyosema? Amekwambia yuko wapi vile? Tuulize sisi. Bro, hujui mambo mengi hapa mtaani. Ati hivi namba 3. Na watu wameingia kwenye mgogoro hapo, wanasema, mimi na watu wangu bwana. Wananiambia, wanakufuatilia, wananiambia, waendelea tu. Watu wako kina nani dia? Yaani anawatunza wale watu kuliko kutunza mwenzi wake. Fuatilia, fuatilia kwa karibu. Migogoro mingi kwenye ndoa. Namba 3. Namba 3 wanaweza kuwa marafiki zako. Namba 3 wanaweza kuwa wapangaji wako. Ndio hao toka alipoingia tu ameanza kufarakanisha ndoa ya kwenu. Namba 3. Namba 3. Be very careful. Na mahali pengine unampoteza mtu wa msingi kwa sababu ya watu wa kupita. Marafiki zangu eti wameniambia, marafiki zangu eti wameniambia. Kwa hiyo kama kanisa tuna wajibu mkubwa sana wa kutoa elimu hii ya malezi kuanzia msingi huu wa familia ya kwanza, ili muone jinsi Mungu alivyokuwa ameuandaa. Aliiandaa ile familia kwa kuitafutia eneo Eden.
Akawapa kila kitu cha kuishi, akawafundisha kufanya kazi, akawafundisha kutunza mazao ya kazi. Baada ya hapo akawapa na maadili ya kuishi kwenye hilo eneo. Na jamaa baada ya pale waliacha vyote wakamfuata namba tatu. Leo tuna watu ambao walikuwa wanapendana sana, lakini wameachana kwa sababu ya namba tatu. Namba tatu inaweza kuwa ni tabia yako ya ulevi. Unalewa mpaka unashindwa kutimiza majukumu yako. Ni namba tatu. Chochote ambacho kinapelekea mafarakano ndani ya familia yako, hiyo ndiyo namba tatu. Na shetani akitaka kuigawa familia na kummaliza mtu yoyote, na hapa naomba unisikilize kwa makini. Cha kwanza huwa anakudisconnect, anakutenganisha na watu wa kukusaidia. Narudia, shetani akitaka kukumaliza kwa namna yoyote, cha kwanza anakutenganisha na watu wa kukusaidia. Ndio maana watu wote waliokutwa na kesi za kujinyonga, cha kwanza walijificha katikati ya wengine, kwa sababu wengine wangeliwaona kabla, wangeliwaokoa. Kwa hiyo lazima atafute namna ya kujitenga, ajifungie ndani, ajiweke shuka kwenye kenchi, ajining'inize peke yake, peke yake. Na shetani alipokuwa anataka kumpoteza Eva, alihakikisha Eva hayuko na Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu ana maelekezo ya namna ya kuishi pale. Kwa hiyo alihakikisha anampata Eva peke yake. Halafu anajua Eva hana maarifa ya kutosha. Alafu anaanza kucheza na akili ya Eva. Anamfidi mpaka anapofikia kwenye point ambayo anajua hapa huyu nimeshamalizana naye. Shetani akitaka kukuingiza kwenye dhambi yoyote, cha kwanza lazima akufiche na wanaoweza kukusaidia. Jiulize binafsi. Lazima akufiche na wanaoweza kukusaidia, na atakupa maelezo mazuri sana ya kuwaeleza wanaoweza kukusaidia ili wakupe uhuru wa kuwa mwenyewe. Baada ya hapo ndo anatoa maelekezo ya kwake. Mara ngapi kwenye familia zetu tumeingia kwenye shida kwa sababu ya kuacha msingi wa kwanza na kusikiliza mafundisho ya namba tatu. Leo hii shetani amewagonganisha watu kwenye familia, hawaonani katika uzuri wa kwanza, wanaonana katika uhasama wa mwisho. Hata ukisikiliza tu hivi hivi, hili jambo mbona jambo jepesi sana la kuweka sawa, muda wa msamaha haupo. Muda wa msamaha haupo. Kwa nini? Kwa sababu namna aliyomfidi amehakikisha hawezi kubanduka hapo. Na watu wengi wameingia kwenye shida. Wako wazazi ambao watoto wao wamejazwa vitu vigumu na shetani. Hata asemeje mzazi kila siku ni kulia tu, ni kulia tu. Na mimi nataka niseme kwa vijana na watoto walioko hapa ambao wanasikia, kwa jinsi ya roho yuko Mungu anayeamua hatima ya maisha, kwa jinsi ya mwili yuko mzazi. Tamani sana kuwa na amani na mzazi wako bila kujali ana madhaifu kiasi gani, kwa sababu siku atakayoondoka duniani, kauli ya mwisho atakayokuwa amekuachia hakuna atakayeweza kuifuta, hata aje kuhani gani na nabii gani hapa. Itategemea sentensi ya mwisho aliyoitamka kwako. Na wako watu hapa wamesoma vizuri, wanafanya kazi zao vizuri na kwa bidii zote, lakini hawaoni matunda ya kazi za mikono yao. Ni maneno gani ya mwisho waliachiwaga? Maneno gani ya mwisho yalitamkwa kwao? Na yule mtu akutamka hayupo tena, namna ya kufuta hakuna. Kwa hiyo kama uko hapa unachukulia, kwa lugha ya vijana, unachukulia poa tu mzazi anakwambia kitu hiki, mzazi. Ogopa sana chozi la mzazi, nafuu alitoe kwa ajili ya furaha kuliko alitoe kwa sababu ya huzuni. Amepunguza siku zako za kuishi. Amepunguza siku zako za kuishi. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Wimbo namba 285. Nilikuwa kondoo aliyepotea, sikupenda zizi kamwe ila kutembea. Nilikuwa mtoto asiyesikia, sikupenda kutulia, sikumpenda baba. Ni wimbo wa urejesho. Tunapoanza safari hii ya mafundisho haya maalum, ninatamani ujue Mungu alipokuumba alikuwa na kusudi. Alikuwa na kusudi utawale, alikuwa anataka uzalishe, alikuwa anataka utunze. Itazame familia yako, Tazama uzao wako, ni wangapi wanazalisha, ni wangapi wanatunza, ni wangapi wanatawala. Lakini tazame familia yako, migogoro inayozunguka pale, ni wangapi wanaongozwa kwa mawazo ya nje. Na hapa nataka niseme kitu, watu wa Ubungo mnisikilize. Tumekuwa na ndoa ambazo ni fashion siku hizi. Tunaiga vitu vya kwenye tamthilia huko, tunaleta kanisani. Tunafika mahali tunaona ibada, watu fulani wakatuambia sisi haraka haraka haraka, tunawahi kupiga picha. Hebu ingizeni mapema tu. Tukamwambia my friend, sasa huko ulikoelekea sio kwenyewe. Kuna ndoa moja tuliombea, mipepo ikalipuka. Mipepo ikasema mliingia wapi? Akasema sisi tuliingia baharini. Ilikuwaje? Wakasema wakati walipotoka kufunga ndoa walikuja baharini kupiga picha, na lile eneo ni territory ya kwetu sisi. Kwa hiyo ni fine nyinyi mliwahudumia hapa, lakini walikuja kujikabidhi kwetu na sisi tuliwapokea. Sikia statement hiyo, na sisi tuliwapokea. From there tulianza kuwaelekeza namna ya kuishi. Experience hiyo nikupe. Wakasema pale walipopigia picha ndio njia yetu sisi ya kuelekea kuzimu. Wanasema kupitia mtoto wa kike ndio njia yetu pale, ndipo walipopiga picha. Na tunauliza jamani, ni kweli? Wanasema ni kweli. Anaposema hivi ni kweli. Wakasema basi ni kweli alitoka hapa akiwa mtakatifu, ila pointi aliyoijia ilikuja kwenye lango, na hapa sisi ndio tupo, na sisi tukampokea, tukambariki, tukamtakia heri. Fashion. Lakini wako wengine ambao mimi mwenyewe nimeshuhudia, sio vitu vya kusimuliwa. Yule dada alisema alipata shida, yani mlipuko ule baada ya kumwombea, mlipuko unasema ndani, alipata shida kwenye ukumbi. Ilikuwaje? Akasema pale mahali kila ndoa inayofungwa kipindi fulani cha mwezi, yani kwa sababu kumbi ziko nyingi hapa, sisi tuko mjini bwana, kumbi ziko nyingi hapa. Sasa katika mashindano ya kibiashara inaonekana huo ukumbi ulifanyiwa maagano kwamba katika kila ndoa zitakazoingia hapa, ndoa ya kwanza ya mwezi kwa mfano, hiyo sisi tunaitoa hapa, itakuwa ndio kafara yetu. Na wale wakafunga tarehe za mwanzo wa mwezi, wakatia timu ukumbini, ma MC wanawapigisha vitu, watoto wanaingia. Kumbe pale mfanyabiashara yule, sasa ule ukumbi unajaa, unajaa, ukichelewa unachelewa kabisa, unajaa. Watu wakatia timu pale, wametoa kafara, vitu vikalipuka vup. Nataka niwaambie kitu. Nataka niwaambie kitu. Kuna mambo hutayajua kwa macho ya damu na nyama. Utainvest fedha yako nyingi sana, lakini hutapata product unayokusudia. Umewahi kujiuliza kwa nini vijana wengi wanakuwa marafiki sana wakiwa wachumba, wakishaingia tu kwenye ndoa ghafla wamekuwa na uhasama? Ili uone haja ya kuombea. Uone haja ya kuombea mambo haya. Sio rahisi kama unavyofikiri. Wanasema tumevunja rekodi bwana, ule ukumbi sio mchezo. Kila aliyeingia pale ametusifia. Unajua agano la hapo? Mmewahi kuituma timu ya maombi nyie? Ikaingia hapo kwenye huo ukumbi a day before, ikazunguka ikasema kama Mungu aishivyo, tunakusemesha wewe ardhi wa mahali hapa, wanaoingia ni watumishi wa Mungu na utambue hivyo. Mmewahi kufanya hicho kitu? Au narahisisha tu? Ndio kwanza kamati nyingi hata muda wa sadaka hawana, ila wana muda wa hela ya vinywaji vya dharura. Watu wangapi wampata shida kwenye hiyo? Nataka niwaambie wazazi na walezi mlioko hapa, sio vitu rahisi hivyo wanavyofikiri. Kuna vitu tunaviharibu from the beginning. Unakuja kuona tatizo limetokea huku, haujui lilikotokea, lakini msingi wake ulikuwaje? Msingi wake ulikuwaje? La tatu, nilikuwa kondoo aliyepotea. Nilikuwa kondoo mimi aliyepotea, sikupenda Akafupa maupesi akaniokoa. Alisema nami maneno mazuri, akavifunga vidonda, awe kamilisha, aka yaondoa na maovu yangu akanirudisha kwake nafu. Inua mikono yako kwa Bwana. Naomba unyamaze kimya tu. Nataka utafakari nafasi ambayo Mungu amekupa kama mzazi, kama mlezi. Halafu rudi nyuma, watazame wale ambao Mungu amewaruhusu kuwaweka ndani ya malango yako. Na ni vizuri ukumbuke unapotafakari kwamba si wote ambao wampata neema ya kuwa na wajibu wa kulea. Na wako watu wanatamani sana hiyo nafasi, lakini Mungu amekuheshimisha. Jaribu rudi nyuma, tazama wale ambao Mungu ameweka kwenye mikono yako, alafu itazame nafasi yako ya ulezi kwao, kama kweli umetumika kwa uaminifu. Kama kweli umetumika kwa uaminifu. Ni mambo mangapi ambayo Roho Mtakatifu alikusemesha kabisa, hili unapaswa kulikemea kwa nafasi na kiti nilichokupa, na uliona haya kumkemea mtoto wako, ukampeleka kwa bibi yake, ukampeleka kwa shangazi, eti ndio azungumze naye. Wewe unaona aibu kuzungumza na mtoto wako. Na leo mtoto wako anapita katika kipindi fulani, na unaona kabisa, unasikia rohoni kwamba ulitakiwa kuzungumza. Kama ungesimama kwenye zamu yako kama mzazi, ungesimama kwenye zamu yako kama mlezi kusema, asingepita anapopita. Lakini rudi nyuma utafakari ule wajibu wa ulezi uliopewa. Ni maneno gani umetamkia uzao wako? Ni maneno gani? Na leo unavuna nini katika maneno uliyoyatamka? Wako watoto wametamkiwa kutokuwa na akili toka wadogo. Wako watoto wameitwa ni wazembe tu, ni mzigo. Na leo unapoanza kuvuna kazi ya mikono yako, kazi ya maneno yako. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Neema hii Mungu ameiachilia. Uko ibadani hapa, lakini watoto wako hawaji kanisani. Hawaji kanisani. Hawaji kanisani. Uko hapa. Lakini nataka nikuhakikishie, neno la Mungu linasema ukipewa vingi, jiandae kudaiwa vingi. Kama Mungu aliruhusu wapite kwenye mikono yako na hujasimama kwenye zamu yako sawa sawa. Na leo tuko ibadani hapa, wanatangatanga huko nje, hawana hata muda wa ibada. Jiandae kujibu ukikumbuka siku ya hukumu. Jiandae kujibu ukikumbuka siku ya hukumu. Tafakari, tafakari juu ya maisha yako. Tafakari. Je, ni kweli unafanya kazi kwa kiwango Mungu alichotaka ufanye? Je, ni kweli unatunza rasilimali? Wengine mmefanya kazi kwa bidii, Mungu akaachilia baraka ya uzalishaji wa kazi yenu, na mkazitumia hizo kazi kwa machukizo mbele za Mungu. Faida ya kazi ile umeitumia kwa machukizo mbele za Bwana. Umekuwa mlango wa kukukosanisha na Mungu wako. Rudi nyuma, tazama maisha yako, tazama maisha yako, tazama maisha yako. Roho Mtakatifu amesema na wewe juu ya jambo gani? Ametaka ufanye nini hujafanya mpaka sasa? Ametaka utengeneze nini hujatengeneza mpaka leo? Na anakukumbusha kila siku. Hiki fanyia kazi, hiki fanyia kazi. Sikiliza, Mungu hasemi na mtu kama hana sababu. Usichukulie kwa urahisi.
Usichukulie kwa urahisi. Usichukulie kwa urahisi. Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako na Bwana. Chunga wangu naye akauka nifuata nawe Baba siku zote hauka nitafuta ali niokota ini